Shule elimu ya juu mikono. Wakuu wa shule tuketi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa heshima sana naomba uketi.
Tunakuomba utusaidie kurudisha kiwanja chetu cha Ihumwa, kwani kimechukuliwa na halmashauri ya jiji la Dodoma na kuwakabidhi kwa Mkurabita. Kama TAHOSA tunao mpango wa kuiendeleza kama kitega uchumi cha umoja wetu. Ndugu mgeni rasmi, nielezee hapa vizuri. Tulichukua kiwanja pale Ihumwa tukalipa milioni 20 na baadaye tulienda kuifuatilia pale jiji tumekuta kwamba hiki kiwanja kimepewa Mkurabita, na Mkurabita tumefuatilia kwa ukaribu, haionekani Mkurabita ni nani, lakini wakatuahidi kwamba watupe kiwanja kingine nje ya kile kiwanja ambacho tulipewa, na ile eneo ambalo tunapewa kiwanja kile ni mbali zaidi ambayo sisi tutegemea kufanya uwekezaji wetu. Kama ofisi yako na ofisi ambayo tunaheshimu sana, ina nguvu na bahati nzuri jiji liko chini yako, tunaomba usaidie hiki kiwanja kirudi ili wakuu wa shule waweke uwekezaji pale ili kiwe kitega uchumi wetu.
Babu, taasisi mlioitaja kwamba kiwanja walipewa, nafahamu taasisi hiyo ilivunjwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa sasa kiwanja hicho kitakuwa kina hang, ni bora kirejeshwe kwa taasisi hii ya wakuu wa shule nchini.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Mtumiaji wa simu unayempigia anaongea na simu nyingine. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hapa hapa nampigia mkurugenzi wa jiji la Dodoma ili niweze kumwelekeza kiwanja hicho kiweze kurejeshwa.
Thank you for choosing Vodacom.
Mheshimiwa Waziri.
Naam, mkurugenzi, habari yako? Halo, mkurugenzi, hali yako? Na kuweka kwenye loudspeaker hapa, niko kwenye mkutano wa 18, mkutano mkuu wa 18 wa TAHOSA, taasisi ya wakuu, yani hii taasisi inahusisha wakuu wote wa shule nchini za sekondari. Na kuweka loudspeaker hapa wakusikie bwana.
Sawa.
Haya, wasalimie na wewe.
Walimu wenzangu, habari za asubuhi na za mchana. Baraka, mimi nimefundisha sekondari ya Mkuyuni hapo Mwanza.
Haya, sasa kama mwalimu mwenzenu atashindwa kuwarudishia kiwanja nitashangaa sana.
Karibu mkuu, nipokee maelekezo yako.
Mkurugenzi, katika risala ya mwenyekiti wa chama hichi alielezea kwamba walikuwa na eneo lao walilolilipia kwa fedha ambazo zimechangwa na wakuu hawa wa shule milioni 20.
Ndio. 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 Ndio.
Walipata kiwanja hapo Ihumwa, lakini baadaye wakaja kuambiwa kiwanja hicho sasa kimekabidhiwa taasisi ya Mkurabita,
Ndio. Ndio.
na sasa wakaambiwa watapewa kiwanja kingine, lakini ilikuwa ni mbali. Wao wanataka kuwekeza sehemu karibu ambapo watu watalipa kodi, taasisi iweze kujiendeleza.
Ndio.
Lakini mimi nafahamu Mheshimiwa Rais aliivunja taasisi ya Mkurabita ambao ilikuwa wamepewa kiwanja hicho.
Ndio. Ndio.
Maelekezo yangu kwako, TAHOSA wapatiwe kiwanja chao.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi niombe tu kwamba Jumatatu mwenyekiti wao wanaenda ofisini kwangu ili niweze kushughulikia jambo lao.
Sawa, wamekusikia na
Maelekezo yako ni agizo kwangu, nitatekeleza.
sawa.
Ninaitwa Mwalimu Zamoyoni William Uzale, mkuu wa shule ya sekondari Muhange iliyopo katika halmashauri ya Kakonko mkoa wa Kigoma. Lakini kwenye Umoja wa Wakuu wa Shule Tanzania, mimi ni mweka hazina wa wakuu wa shule Tanzania. Sisi kama TAHOSA, jambo la mama 2025 tumekwisha kulimaliza. Upo utaratibu wa chama kujaza fomu. Sisi tumepiga kete, tumesema tumeanza mapema kabla ya mtu mwingine. Tumeweka rekodi kwamba tumeshamjazia fomu rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweka michango ya wakuu wa shule, na tumeshachanga milioni 1 na zaidi ya milioni 1,600,000. Na fedha hizi ni maalum kwa ajili ya fomu ya Mama Samia 2025 kwenda 2030. Na hapa tunamsubiri Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kuweza kumuomba Kuweza namna ambavyo atatupangia ratiba ya kuweza kumkabidhi kapu la mama. Na hili ndilo kapu la mama lenyewe. Huyu ni Mama Samia, mama yetu kipenzi kabisa. Tunaamini kwamba 2025 kwenda 2030 tunaye mgombea mmoja tu, si mwingine, anaitwa Mama Samia Suluhu Hassan. Asante sana.
Pengine kwenye kapu hili bado michango inaruhusiwa kuwekwa ama ndo imeishia ukumbini leo?
Kapu hili litaendelea kuchangishwa nchi nzima, na yeyote ambaye anafikiriwa kwenda kumpinga mama au kwa yeyote ambaye ana mapenzi mema na mama, tunasema hivi, wote tutashirikiana kwenye kapu hili, na kila Mtanzania yoyote mwenye mapenzi mema na harakati za Mama Samia Suluhu Hassan anakaribishwa kwenye kapu la mama.
Natumia nafasi hii kuishukuru serikali, moja kwa kuturuhusu kufanya mkutano, lakini kwa jinsi ambavyo inajipambanua kusaidia sekta ya elimu. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo yupo karibu na sisi, na sisi tumesema tupo karibu na yeye. Na katika mkutano huu kama ulivyoona pale, tumemchangia fedha shilingi 1,600,000 kwa ajili ya kugombea, kwa ajili ya kuchukulia fomu ya urais kwa mwaka 2025. Na kwenye huu mkutano tumechagua kauli mbiu ya KPI. Sasa KPI ni muhimu sana kwa sababu imeanzishwa na ilizinduliwa mwaka jana kwamba lazima tuweke vigezo vya upimaji ili kuhakikisha kwamba elimu yetu inakwenda mbele. Kuna mambo 15 ambayo yameainishwa ambayo ndio imekuwa kigezo cha upimaji katika sekta ya elimu. Na tumeiweka hii sisi kama kauli mbiu kwa sababu kuna program mbalimbali ambazo huwa zinaanzishwa zinakuwa nzuri lakini huwa zinakufa. Ukikumbuka kulikuwa na kitu kinaitwa BRN. Kilikuwa ni kitu kizuri, Big Results Now, lakini kikafa. Saizi kuna KPI ambayo ni nzuri sana. Sasa ili kuendeleza kuwe na sustainability, basi tumeona tuiweke kama kauli mbiu katika mkutano wetu. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana naibu waziri kwa kuturejeshea kiwanja chetu, kwa sababu tulikuwa tunajipanga kwamba tuwe na ofisi pamoja na kitega uchumi kama ukumbi, lakini tulikuwa tunashindwa tuanzie wapi, kwa sababu kile kiwanja ambacho tulikuwa tumekipata kwa muda mrefu kilikuwa kimeshachukuliwa na mkurabita. Sasa Mheshimiwa Waziri, naibu waziri ametupa kiwanja.